Kama umeamka salama ukala ukashiba, basi mshukuru Mungu, kwani kuna wengine huko wanashindia vumbi na maji kama chakula chao cha siku ili kuepuka kifo na maumivu makali ya njaa. Katika nchi moja inayopatikana magharibi mwa Dominican Republic, kwenye nchi ambayo ni masikini zaidi katika ukanda wa magharibi, ambayo watu wake wengi wanateseka na njaa kali kiasi cha kupelekea watu hao kula vumbi kama chakula chao kwa ajili ya kupunguza njaa. Na katika taifa hili chakula ni adimu na pia ni gharama kweli kweli. Hivyo watu wengi wanalazimika kula vumbi linalotokana na udongo maalumu ambao unachimbwa chini na kutengenezwa mfano wa keki au vitafunwa, na kisha watu wengi kutumia udongo huo wenye vumbi ili waweze kuendelea kuishi. Katika nchi hii masikini na yenye njaa ya kutisha, watoto wanakufa kila siku, na hiyo ni kutokana na utapiamlo unaosababishwa na kukosekana kwa lishe bora, hali ambayo inapelekea watoto hawa wapitie afya mgogoro na kusababisha kifo kwa baadhi ya watoto wengine. Na ukiangalia katika baadhi ya vijiji katika nchi hii, watu wake wamejikita zaidi katika biashara. Tena hii ni biashara ya kuuza vitafunwa, ambavyo vitafunwa hivi ni vitafunwa vinavyotengenezwa kwa kutumia vumbi la udongo. Na kinachofanyika ni kwamba wananunua udongo na kisha kuukausha, alafu unasagwa na kuchekechwa, ambapo baada ya hapo linachujwa vumbi ambalo linachanganywa na sukari pamoja na chumvi, na kisha baada ya hapo wanaweka juani kwa ajili ya kukausha na tayari kwa kuliwa kama chakula kwa ajili tu ya kupunguza njaa kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Na najua unaweza ukajiuliza maswali mengi sana kwamba hii ni nchi gani na vumbi hili linawekwa nini mpaka watu hawa wanakula? Na je, mtu anaweza kushiba kwa kula vumbi na ni salama kiasi gani kwa binadamu ambaye anakula vumbi kama chakula chake cha kawaida? Kufahamu hayo yote, endelea kuitazama simulizi hii kwenye YouTube ya 7 Media ili kufahamu zaidi ni akina nani hawa ambao wanaendesha maisha yao kila siku kwa kula vumbi tu pamoja na maji. Mimi ninaitwa King DI, asante na hongera zaidi kwa kuendelea kuichagua 7 Media. Na simulizi yetu leo inaanzia katika nchi ya Haiti, nchi ambayo ni masikini zaidi na yenye njaa kali zaidi katika ukanda wa magharibi mwa Dominican Republic, yenye jumla ya watu milioni 11. Na katika nchi hii ni kawaida kabisa kwa binadamu wa kawaida kuishi kwa kula vumbi tu, ambapo zaidi ya miaka mingi watu hawa hufanya hivyo kutokana na njaa kali ambayo inapelekea vyakula vingi kupanda bei na wananchi wengi kushindwa kununua na kuamua kuponea vumbi na maji kama chakula chao cha kila siku. Na hapo mwanzo vumbi lilikuwa linaliwa na wanawake wajawazito tu, lakini siku zilivyozidi kwenda na njaa ilivyozidi kushamiri zaidi pamoja na ukosefu wa chakula, watu wengi wamejikuta wanaingia kwenye dimbwi la kula vumbi ili kuendesha maisha yao. Na vumbi linaloliwa hapa sio vumbi lolote tu, bali ni vumbi ambalo ni vumbi maalumu ambalo linachimbwa kwenye mji wa City Soleil na kisha kupelekwa kwenye masoko, na hapo ndipo ambapo watu wengi hununua na kwenda kutengeneza chakula kwa ajili ya kuuza kwa watu mbalimbali. Na kutokana na ripoti za madaktari zinasema kuwa vumbi hili wala halina vitamini yoyote, bali watu hawa wanakula ili tu kupunguza njaa, na tena linaweza kusababisha meno kuoza na hata kuongeza uwezekano wa watoto wengi kupata utapiamlo, ugonjwa ambao umeathiri zaidi ya watu ama watoto milioni 4 katika nchi ya Haiti. Na hiyo ndiyo nchi ya Haiti ambayo raia wake wanakula vumbi ili kuishi. Na kukumbusha kusubscribe, kulike na comment ili uweze kupata video zetu zinazofuata.